Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'du, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa tuko hapa kwa ajili yake, na tumesikiza marudhati ya banati zetu namna gani wameyasoma na wameyaeleza, na tumeona juhudi ya mwalimu kwa namna vijana wanavyoweza kutamka herufi hizi za Kiarabu kwa ufasaha na inavyotakiwa, na pia vile vile kama itakuwa maudhui yamezingatiwa vizuri, basi itakuwa ni jambo jema sana, na yanaonyesha kima au thamani ya dini au sheria ya Kiislamu. Namna gani sheria ya Kiislamu imemchukua mwanamke. Kila unalolitazama katika sheria hii linalomhusu mwanamke, basi limekusudia mambo mawili au zaidi, lakini mawili muhimu. Kwanza, heshima ya mwanamke, lakini pili, maslahi ya jamii. Kama ambavyo tumeona imeelezwa kabisa kwamba mwanamke kujistiri maana yake ni kujiweka mbali na usumbufu wa wanaume, lakini kujulikana kwamba huu ni mwanamke Muislamu muungwana, kwa namna ilivyo katika kipindi hicho cha nyuma, wakati kuna utumwa, walikuwa wale wajakazi hawajistiri. Kwa sasa kutokana na kutojistiri kwao wanajulikana kwamba hawa ni wajakazi. Lakini wanawake waungwana, Mwenyezi Mungu akaamrisha wajistiri. Tena akasema yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yudhina fala yudhaina, kwamba hawa wanawake hawa tumeambiwa waambie bwana wateremshe jilbabu zao wajitande vizuri. Yudnina alaihinna min jalabibihinna waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, wateremshe shungi zao juu ya kosi zao za kanzu za nguo zao. Yote aliyoyaeleza mwisho asemaje? Dhalika adna an yurafna fala yuudhaina, hilo ni hakika. Metumia adna kana kwamba kufahamisha ukaribu, ni karibu zaidi, kwa maana ni hakika zaidi kutoudhiwa, ni kujulikana kwamba hawa ni wanawake Waislamu, hawa ni wanawake waungwana. Mbali ya hivyo ni kwamba ni wanawake wastaarabu, Ni wanawake wenye heshima zao. Wakishajulikana kwamba ni wastaarabu wenye heshima zao, hawataudhiwa. Kwa ile stara, lile vazi lile hasa limekusudiwa kwamba iwapo mwanamke atazoea vazi lile na halafu akajiheshimu, maanake kuna umuhimu pia kujiheshimu, sio kwamba uvae vazi hilo halafu sasa ndo ukachukua kwamba ndio njia ya kujificha kuendea kwenye maovu. Pita hapo umepiga nikabu vizuri kabisa, baibui nzuri jeusi, mwanzo chini, juu chini, mwanzo mwisho, hakuna kiungo kinachoonekana, sura haijulikani pia kwamba ni nani, lakini kumbe ni kificho hicho. Una safari ya kwenda mahali kumwasi Mwenyezi Mungu. Sio hivyo, sio uvae vazi juu lakini matendo yako ya ndani ni machafu. Uvae vazi la kuonekana kwamba ni mstaarabu, ni muungwana, lakini kumbe ni hilo hilo ndo linalofanya upite kwenda kwenye maasi, sura isionekane. Ukifanya hivyo hutokuwa na heshima, kwanza wewe mwenyewe, lakini pili unalidhereulisha hilo vazi ulilolivaa. Ni kitu kibaya sana kwamba umejistiri lakini unapiga mguu mosi mguu pili, unaelekea mahali ukamwasi Mungu. Kwa lau kama wanawake watakuwa wanashikamana na mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutomwasi Mwenyezi Mungu, na mavazi yao yakawa ni haya yanayoamrishwa kisheria, na akajulikana kila mwanamke anayevaa vile, basi huyo mwanamke si wa kuchezewa, basi thamani ya mwanamke ingepandishwa sana na hili vazi, na anayevaa vazi hili anakuwa na thamani kubwa sana kuliko yule anayevaa mavazi mengine, visuruali vya kubana, anayevaa wanaita vitopu sijui vile. Mtu kavaa kijinini, kijiblauzi cha kuvaa mtoto wa miaka 6, miaka 7 kinavaliwa na mtu mzima. Kijisketi cha mtoto wa nasari anavaa mama mwenye watoto. Ni kujiteremsha thamani. Angalia tu kitu chochote kinachothaminiwa, je, chatembezwa nje nje? Tuchukue kitu kidogo, sote hapa tuthamini hela, hakuna katika sisi asiyethamini pesa, ndivyo sivyo? Je, nani alitembea na hela kaishika mkononi hivi? Yupo? Hakuna anayefanya hivyo, hata kama anajua kwamba hatonyang'anywa. Wewe uwe na mabavu sana, umeshika bastola mkononi, waweza tembea na bunda la hela umezishika hivi? Wala si bunda, 10,000 moja tu umeishika hivi mkononi, huwezi, kwa sababu unaithamini. Unaona kama utaidondosha hivi au utaomba, atakuja mtu atakwambia bwana, iomba hiyo, ambayo utashindwa kumnyima. Mwisho hata ukiitia mfukoni pia, kama ni hizi kanzu nyeupe, waangalia pale ambapo haitaonekana. Siku hizi hizi kanzu zote zina vijifuko vya ndani vile, waitia kile kifuko cha ndani isionekane, au waifunga funga na kijikaratasi hivi, labda bahasha, ili ukitia mfukoni isionekane. Sababu waweza kuja mtu pia akwambia bwana, nina shida shilingi 10,000 na unayo. Aliyekuja ni mtu wa muheshimu, huwezi kumnyima, sio? Kwa hiyo tuwazificha. Je, sasa hawa wanawake wanaotembea vile wasiojistiri hawaogopi kwamba utakayekutana naye sasa akishaona hivi hatakutamani, akishakutamani sasa inakuwaje? Na nitakuwa natamaniwa na wangapi? Na sinafungua mlango sasa kila mtu asiogope kuniambia lake. Kama ingelikuwa wanawake wanajua, basi ingekuwa anafanya kila hila asipate mtu kumwambia neno la kufanya naye uchafu. Kwa sababu mtu kukukabili na kukutamkia neno la kufanya na wewe uchafu, manake kakuona kwamba waweza kufanya hivyo. Akikuona waweza kufanya hivyo, manake ameshakuteremsha thamani. Lakini kwanza kitu kikubwa kinachosababisha sana Watu kuonekana, mwanamke kuonekana kwamba aweza kuaswi ni vile anavyojirahisi, na kujirahisi kwake kunaanza kwenye mavazi yake anayovaa. Kwa wanawake wanatakiwa wajithamini na wajue kwamba Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imewathamini. Maanake kwamba Mwenyezi Mungu amewathamini, ndio maana akataka wajistiri, pamoja na kwamba ndani yake kuna kuihifadhi jamii na matamanio. Watu wasitamaniane, ndo maana yake. Mwenyezi Mungu amesema wala taqrabu zina, msikurubie zinaa. Ukurubiaji wa zinaa upo katika hali nyingi: kutazama ambako kwapelekea kwenye kutamani, kukaa faragha, mazoea kati ya mwanamke na mwanamume. Hivi ni vitu ambavyo vinapelekea sana kwenye zinaa. Kwa tukiambiwa wala takrabu zina, pamoja na kwamba tutasema kwamba hapa Mwenyezi Mungu amekataza kwa mubalagha, kakataza lazim akikusudia malzumi. Pamoja na hayo lakini pia hili tamko tukifuatilia fuatilia kaida za kisheria ikiwemo saddu dharia, lakini pia vile vile tukifuatilia na nususu nyingine ikiwemo ya kuzuia mwanamke na mwanamume kukaa faragha na kadhalika, kutazama, kukatazwa kutazama, tunaona kabisa kwamba hii imekusudiwa hasa ile dhahiri yake kwamba tusikurubie, kukurubia kwa kimaana, ambapo kukurubia huko ni haya yanayopelekea kwenye zinaa. Kwa hiyo kiujumla tu haya yaliyosemwa katika maonyesho haya tunatakiwa tuyafanyie sana kazi, na hasa yanahusu wanawake. Wanawake, sitara ni kitu muhimu sana. Vaa nguo pana isiyoonyesha maungo, nguo isiyoonya, isiyo mtu akitazama hivi anaona ngozi yako. Sitiri viungo vyako. Basi kama kuna dharura ya kuweka wazi, basi iwe ni uso tu, lakini viganja pia, uso labda na viganja, lakini mwili wote ustiriwe, kifua kisionekane, miguu isionekane. Utaistirije? Ni wewe mwenyewe ukivaa socks ukifanyaje, lakini ilimradi miguu isionekane. Ni katika vitu vya kustiriwa pia. Kwa kama itakuwa hivyo, basi itakuwa tumesimama mahali pazuri sana sisi kwa upande wa stara, kama ambavyo hata mwanamume naye hataki kutembea na kaptura. Uko tumbo wazi umevaa kikaptura, mabaina surati rukba yaonekana, pia haitakiwi, takiwa ujistiri pia. Na stara ya mwanamume iko katika mafungu mawili. Kuna stara ya kustiri uchi mabaina surati wa rukba, lakini kuna stara ambayo yajenga murua. Sio basi kwa sababu umeambiwa uchi wa mwanamume ni mabaina surati wa rukba, basi wewe ukitoka umevaa jipensi lako kubwa laanzia juu ya kitovu mpaka pale chini ya magoti, kifua kiko wazi, watembea hivi kifua wazi barabarani, kuonyesha vichuchu vyako hivyo. Ukiuliza nimejistiri, ujistiri vipi baba? Sara gani hiyo? Kweli tumeambiwa kwamba mabaina surra wa rukba, lakini basi na heshima nayo baba. Ukute kifua kimejaa manywele, tembea nacho wazi, mke na mume wakiona, watoto na watu wazima pia sio vizuri. Ni kama vile tunavyoambiwa kwamba watu wa tasawuf ambayo kiukweli ndio kitu muhimu kwa sasa kuishi nacho. Tasawuf inapigwa vita na wasioima, wasioijua tasawuf au waliopandikizwa fikra mbaya juu ya tasawuf. Lakini maisha ya sasa yataka tasawuf ya hali ya juu. Kama wewe ni shekhe unataka uishi vizuri, uishi kitasawuf.
Sasa kama vile ambavyo pia tuambiwa ukitembea stiri kichwa chako, sisi tusitembee kichwa wazi. Lakini pia swala la murua, na kila watu wana murua wao. Haiwezekani wewe ni shekhe katika miji yetu hii alafu watembea umevaa shati na suruali kichwa wazi. Ukiulizwa sema ni wapi pamesema shekhe lazima avae kanzu? Si huko Misri bwana mashehe wavaa suti. Kila watu wana murua wao. Kwetu murua wa shekhe avae kanzu na kofia. Tena kuna mahali akenda pia awe na kama ni koti au joho. Ndo murua wa shekhe huku kwetu. Kwa hiyo wewe kama ni shekhe halafu umevaa zile suruali za siku hizi za vijana zile zinazobana humu, na hata ukipandisha juu haipandi, yaishia humu nusu makalio. Ndo suruali za sasa hizo. Sijajua malengo yake suruali hizi. Pale mwanzo ilikuwa zateremshwa kusudi, yaweza valiwa mpaka juu, lakini yateremshwa kusudi. Lakini sasa hivi ukienda huko madukani, maji hasa majinzi yote yaishia humu nusu makalio. Sijui lengo lake ni nini kwa kweli, na hasa kwa ulimwengu huu unaolingania kwenye ushoga. Mimi nina wasiwasi hizi ni katika kampeni ya kulingania kwenye ushoga. Kwa nini mtu aweke makalio yake wazi? Hakuta mtu kavaa kijibukta ndani, halafu chini ya kile kibukta sasa ndio kaeka ile suruali. Umevaa nini sasa suruali? Ungebaki nayo bukta tu kabisa. Sasa wewe ni shekhe, ni mwalimu wa madrasa, halafu umevaa nguo suruali kama ile na kijifulana kimekubana huko juu. Wewe huna murua tena, usingefaa hata kupewa wanafunzi usomeshe, sababu kama huna murua umepoteza uadilifu. Na katika sharti za ilmu, ili ilmu ihesabike ina sanadi iliyo sahihi, lazima iwe imepokewa kwa mtu mwadilifu. Ikiwa ilmu imepokewa kwa mtu mwadilifu, basi ndio sifa nyingine zije kwamba ana hifadhi nzuri, ana maalumati mazuri, maarifa mazuri, akida nzuri, lakini kwanza uadilifu. Sasa wewe kama mavazi yako ni hayo unayesomesha wanafunzi, wewe hufai kupewa wanafunzi. Kama vile ambavyo rawi asiyemwadilifu riwaya yake ni dhaifu. Kwa hiyo takiwa mwalimu wa madrasa mjitazame sana. Ukishakuwa mwalimu wa madrasa, ujana weka kando, na alafu wala hausaidii chochote kusema kweli. Yaani vile ukivaa jinzi sana na fulana, alafu ndo wapata nini? Wapata hela nyingi sana, maana kijana sana, au ndo utapata wake wazuri, uoe wake wazuri kwa sababu tu wavaa jinzi na fulana. Haiwezekani. Labda upate wake ambao sio wake wa stahiki yako. Mke stahiki yako yule mwalimu wa madrasa ni yule atakayependa kukuona umevaa kanzu na kofia vizuri, naye atapenda kuvaa vizuri, amejistiri baibui lake na shungi kama analo, basi kama ni shungi au kama ni mtandio mkubwa, amejistiri, viungo vyake vyote havionekani. Huyo ndo mke saizi yako. Lakini mke atakayetaka uvae shati na suruali, uvae jinzi lile la humu na kifulana cha kubana, kichwa wazi, maana yake ni kwamba mke huyo na yeye atapenda kuvaa viguoguo fulani hivi vya kumuonyesha onyesha. Kwa hiyo bwana, swala la stara ni pana sana, pana sana. Lakini kama nilivyosema kwanza, sheria ya Kiislamu inayomhusu mwanamke utakuta kwamba inazungumza mambo ambayo yanamthaminisha mwanamke mwenyewe kwanza, lakini pia yanailinda jamii na maharibifu. Hata kama alivyosema shekhe hapa, Sheikh Kiungiza akieleza kwamba watu waisome dini kwa sababu hata wanaume wenyewe pia, hata wanaume pia wengi Hawajui namna ya kuishi na familia zao, hawajui namna ya kuzitunza familia zao, hawajui haki za wake zao, wala hawajui kwamba wewe ukishakuwa mwanamume basi wewe ndio kila kitu. Ukiwa mwanamume wewe ndio nini? Ndio kila kitu. Wengi wetu ukisema kwamba ukiwa mwanamume ni kila kitu, basi yeye anaona ni katika kule kucontrol kwamba lifanyike hili, lisifanyike, kipikwe hiki, kisipikwe, nenda kasalimie, usiende, kwamba basi niishie hapo tu. Sio hapo tu, na zaidi. Yani hawa ni madogo sana kwa mwanamume. Lakini mwanamume yafikia hatua kwamba kuna mahali hapo unapoishi na mkeo kuna mambo ifikie kwamba kwa jambo kama hilo, yani wewe watulia tuni, wafanya kama vile uko na mtoto. Toe mfano mmoja. Mtoto wako yule mdogo yule amekuja, ataka lazima apande juu ya kochi pale sebuleni, na lile kochi ni safi, limesafishwa vizuri, lakini ataka lazima apande. Mtoto wa mwaka mmoja ataka lazima apande juu ya kochi akae pale. Je, utamwacha apande au utalazimisha asipande na aliyepotelea mbali? Kama wewe ni baba mwenye huruma na mapenzi na mtoto, utamwacha mtoto apande juu ya kochi hata kama limetandikwa vizuri nini, na akipanda atachangua changua, lakini utamwacha apande. Lakini hutosema kwamba utapandaje, utachangua bwana, mamako kakatandika vizuri makochi, ataka upande hapa. Hakuna kupanda. Mazoea gani haya? Wewe utakuwa ni baba kichaa. Lakini baba wa kisawasawa atasema, basi mwanangu panda, kaa hapa Mtoto atakaa juu ya kochi, atatulia. Baadaye huku na huku, haya, huyo enda kwa mama yake, rekebisheni kochi lenu, maneno yamekwisha. Yule umemfurahisha na anajenga mapenzi na wewe, anajua baba ananipenda. Lakini kila saa wewe umgombesha, mara umemzuia lile analotaka wewe hutaki, hata kaumbebe kidogo hutaki, mwenyewe kanzu yako imepigwa pasi. Mwisho mtoto huyu atazoea kwamba huyu baba ni mkatili. Kwa hiyo akikuona itakuwa hana mapenzi na wewe. Na vile mkikutana tu ataona hapa nikitaka jambo nitagombeshwa hapa. Huyo anaweza kuwa mama yake. Sasa ndo kama mke, kuna mambo mengine ambayo hayaathiri hasa upande wa dini, lakini mke ataka hilo lazima. Wewe Mwalimu Hamisi una kofia uipendi, waona haikupendezi au haina hadhi hivi, lakini unaambiwa hii kofia hii nataka uvae hii leo. Sio na msikitini leo uvae kofia hii. Sasa hutaki kuivaa kofia ile. Hii sivai mimi. Mimi nataka uvae hii, sitaki. Hiyo kofia gani hiyo sasa? Waanza kujenga vitu vidogo vidogo wewe. Mimi kila ninalosema huyu hataki. Kwani apenda nini? Apenda kanzu hizi za namna hii. Siku mwenyewe enda zake huko, mempa hela akafanya shopping, enda akujia na kanzu. Wewe kanzu gani sasa hii? Natakiwa hiyo ivae japo siku moja. Tena siku ukiambiwa vaa kanzu hii waivaa. Sasa kama kila unachopewa wakataa, matokeo yake sasa ionekana kwamba wewe huna mapenzi na yeye. Sasa ni vitu vidogo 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 vinakwenda mpaka vinajenga kwamba huyu hanipendi, hanisikilizi, anifanya mjinga, anifanya mpumbavu. Matokeo yake maisha ndani ya nyumba mnaishi kama mko geto. Unajua mambo ya geto? Huyu leo kaja, wazee, kuna mtu hapa kachukua simu yangu hapa. Tusifanyeni hivyo bwana. Tuzingue bwana. Nani kachukua simu yako bwana? Bwana yule aingia na hela zake kazifunga ndani kwenye bukta huko.
Usije zikaibiwa, watu wakalia na matumatu. Ukifanya hivyo na huyu jamaa vipi, mbona katoka chapchapu, katoka na kitu nini? Sasa ndio maisha utakayokuwa uishi wewe na mkeo. Mkikaa kila mtu amuona mwenzake, huyu hana mapenzi na mimi, lakini mbona leo kafanya hivi? Kuna kitu ataka kwangu. Huyu leo vipi? Ataka atoke bila kuacha chakula nini? Wenyewe haeleweki huyu. Sasa yajengwa na vitu vidogo vidogo, lakini kama mtaishi kwa mapenzi vizuri, sasa wewe arrijalu qawwamuna ala nisa, wewe sasa ndio wewe mwangalizi, wewe ndo ambaye atakiwa usome mchezo unavyokwenda. Hata pale mkigombana lazima ujue password, uijue kwamba huyu apenda nini, na hata kama kakasirika kiasi gani, nikimfanyia nini ugomvi umekwisha. Lazima ulijue hilo. Lakini mke kanuna na wewe umeingia umenuna, tena wewe wanuna zaidi kwa sababu hana adabu. Kwa nini akununie? Yaani watafuta adabu kwa mkeo. Huyu mke yeye mwenyewe aamue tu kuwa na adabu na wewe, lakini wewe itafuta adabu chumbani tena, kwamba humo ndani mkikaa msibishane hata kidogo. Ukisema tu wewe, mimi leo nasema 1 2 3, aseme haya mume wangu, umekuja zako huko umechelewa, ujulikane umechelewa wapi, asikuulize. Na akikuuliza, mbona leo umechelewa, sitaki, nyamaza. Kweli anyamaze. Sasa huyo mke au mtu gani? Mwanao sasa wewe. Huyu ambaye kuna mambo mle ndani wewe na yeye yafanyika, hakuna mwingine yeyote anayeweza kufanya na wewe. Ninyi wawili tu. Kuna hali waweza kaa nayo mbele yake, hakuna mwingine unayeweza kukaa naye katika hali hiyo, mwingine yeyote hakuna. Halafu ataka kuheshimu kiasi kwamba hata sikuulize. Wewe sio kawamu. Kawamu mzuri ni yule ambaye aona, ehe, leo mmechelewa, hebu ngoja nitaulizwa siulizwe. Ulikuwa wapi? Nilikuwa nafanya 1 2 3. Sasa mbona hukuniambia? Ona, hii sasa atakaye kesi. Basi nisamehe, unajua tena mambo ya kughafilika. Yamekwisha. Wewe ukishasema hivyo yamekwisha. Labda kama wadhaniwa kwamba huyu bwana huyu kuna jambo nataka lifanyike huko na laweza fanyika kisirisiri, labda ukidhaniwa hivyo ndio sasa huwezi kukubaliwa kirahisi kusema samehe. Na kwa kuwa huwezi kukubaliwa kirahisi, pia ujitahidi kama lipo kweli, ujitahidi kama unataka kulificha ulifiche kwa ujuzi wako, na kama halipo uridhishe mpaka ionekane halipo, sio mkali nini. Basi kama uniamini si basi, nitaka nioe sasa, si haki yangu. Oh. Utakuwa huna busara wala hufai kabisa kupewa mke. Kama kuna mke mwingine wamtaka na tuijua hali yako ni hiyo, hatukupi. Mika na mwanangu sikupi wewe. Sababu mke bwana ni wa kubembelezwa, saa ingine hata kudanganywa. Zameni huko eh? Ndio maana ya arrijalu qawwamuna ala nisai. Ndoa yatakaivunjike. Wewe mume utafute namna gani ndoa hii isivunjike. Kila hali kwamba mke kakasirika ataka talaka tu. Sasa fikiria, kwa nini akataka talaka? Tatizo liko wapi? Ehe, huu moto kwamba lazima talaka, lazima talaka, na uzimaje kwanza ili nirekebishe hilo lililosababisha. Wewe ndo mwanamume sawa sawa kama utaweza kwenda hivyo. Lakini mwanamume ukidai talaka tu, tandai talaka bwana, takuwa na mtu tayari huyu talaka, kilio.
Maana saa nyingine wakidai talaka sio kama waitaka kweli. Saa nyingine atakatingisha aone apendwa kiasi gani. Sasa muonyeshe upendo, vishe. Utaoa wangapi baba? Wewe utakuja kuwa na watoto 10, kila mmoja ana mwanawe. Utakuwa una familia, una jeshi la wananchi. Lakini jeshi sasa kila mtu katoka kwao huko ana tabia zake, ana maadili yake, watu wakutana pale jeshini. Alafu amiri jeshi mmoja ni wewe sasa. Wewe ndo kamanda wa kikosi, lakini kila mtu aja na tabia za kwao. Kanyonya ziwa la mama yake lina tabia zao, mama huyu ana tabia zake na familia yake. Huyu kanyonya la huyu huku ana kijiukatili kidogo, huyu kanyonya la huyu ana kijiupole kingi, lakini ana upumbavu ndani yake. Huyu ana huko kwao ana vichwa vigumu, hata ukasomesha vipi haelewi. Wote wamekusanya humo kwako. Mwisho wa siku wasikia watoto wapigana kweli kweli huko. Kenda uliza, hakuna sababu ya msingi. Kosa la kwako wewe ule wazaa, na kila mtu na mama yao hao. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanasikia maneno na kuwatenda wanatakiwa kutendwa na kuyawacha wanatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nafikiri kinachofuata sasa ni kutoa vyeti kwa wale wanafunzi waliofaulu mtihani pande wa mabanati